Napenda kuwashukuru wabunge wote ambao wametoa michango na michango yote imekuwa ya kujenga ambayo inaashiria kazi kubwa ambayo ilishafanyika kwa ngazi ya kamati, ambayo michango hiyo tulikubaliana na serikali inakubaliana nayo. Napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kuwa tumepokea maoni ya kamati na maoni ya wabunge ambayo yamechangiwa na bunge lako na wabunge wako katika bunge lako tukufu, na maoni haya yatafanyiwa kazi na kuzingatiwa wakati wa utekelezaji wa bajeti hii ya serikali kwa mwaka 2024 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee tu kusisitiza kwamba dedication ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kushughulikia kero za Watanzania ni ya kiwango cha juu sana, na haya yameendelea kuonekana katika maelekezo yake na katika hatua zake anazozichukua, na maelekezo yake ya fedha zote ziende kwenye miradi ya maendeleo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ambayo imeshafanyika na inaendelea kufanyika katika huduma za jamii ndiyo ambayo imetuweka Tanzania kuwa nchi ya juu katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapokutana mawaziri wa fedha wa Afrika, Tanzania inaongoza katika utekelezaji wa miradi mingi sana. Tunaongoza katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Tanzania ni namba moja kwa nchi za SADC, nchi za EAC pamoja na nchi zingine za Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaongoza katika utekelezaji wa miradi ya P4R. Tunaongoza katika utekelezaji wa miradi ya maji. Tunaongoza katika utekelezaji wa mageuzi kwenye upande wa elimu. Tunaongoza katika utekelezaji wa nishati kama ambavyo uliona juzi, moja ya kigezo kilichotumika kuchagua nchi ya kupeleka summit, kikao cha wakuu wa nchi cha kutoa tamko lile kilifanyikia hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaongoza pia katika mageuzi ya kisasa kwenye sekta za uzalishaji. Mheshimiwa, bajeti iliyowekwa na serikali ya awamu ya sita kwenye upande wa sekta za uzalishaji haifananishi na nchi yeyote katika kipindi hiki tunachopitia kwa wakati huu. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya baadhi ya ushahidi jinsi serikali ya awamu ya sita ilivyoweka kipaumbele chake katika kuwatumikia Watanzania, na bila shaka Watanzania watairudisha serikali hii madarakani katika uchaguzi ujao kwa kumpigia kura za kishindo Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza wake Dr. Emmanuel Nchimbi, ili kuweza kuhakikisha kwamba kazi hii kubwa inayofanyika inaendelea kutekelezwa, inakuwa endelevu na Tanzania kuweza kupiga hatua zaidi tunakoelekea kule mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kupokea hoja hizo na kushukuru bunge lako tukufu, naomba sasa nitoe hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha mapendekezo ya nyongeza ya bajeti ya mwaka 2024/25. Wanaafrika waseme ndio na Wasiafrika waseme sio. Wote wameafiki, na hii inaonyesha namna serikali hii inavyofuata utawala bora. Jambo la kifedha lazima lipitishwe na Bunge. Hongereni sana serikali, pelekeni salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa namna anavyoendesha nchi kwa kufuata sheria za nchi. Katibu.
Miswada ya.